Tonight, we have every reason to turn back unto the Lord and ask the Lord, reconnect me. Ukienda kwa Kenya Power, unaenda unalipa pesa. Pesa zetu ni magotini, uchungu wa magoti, uchungu wa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. We get reconnected again. Ukienda kwa Kenya Power huko na stima, stima inarejeshwa. Bwana asifiwe sana. Penda watu na kukaa na watu wa aina yote. Mtu yeyote unaweza kurelate na yeye, kwa sababu kile ambacho kimetokezea ndani yako kinaanza kuonekana. Bwana asifiwe sana. Na mtu ukizaa matunda, matunda yakikaa pale, watu ndio huenda kutafuta matunda. Watu ndio wanaanza kuja kwako kwa sababu kuna tunda ambalo limechibuka ndani yako linaovutia watu. Watu wanataka kuja kukula upendo wako, the warmth of a Christian. They are saying, let me go and look for a man of God. I can talk to him, because there has to be a relationship with somebody you love so much. Bwana asifiwe. Watu wataanza kutembea kanisani kwa sababu kuna upendo unaodhihirika, upendo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tunda hilo halipatikani kwa urahisi. Yesu alitembea. Yesu alitembea in the book of Mark chapter 11 and verse 12. Anatembea anakuta the fig tree without a fruit. And then he rebukes it because it has nothing. Kwa watu wengine wameketi katika hali hiyo. Hali hiyo hawapendwi, hawapendezi, yani unakaa gloomy. Na nikwambie, msalabani Yesu alikuweka huru aliposema, all it is finished, my brother. Sema amen. Hallelujah. The book of Hebrews chapter 12. You'll find ya kwamba Mungu ili tunda liweze kuchibuka kwako, sometimes God will take you into hard places. Hard places, unapitia mambo mazito, kwa maana kuna kitu ndani yako. Shida tulionao ni kwamba whenever God takes you into a wilderness, you are crying unto the Lord instead of asking the Lord, what haven't I done? Or what am I supposed to do, my Father? Because I don't understand why I have to be in this situation. Hallelujah. Kwa maana ni pruning ambayo inaendelea ndani yako, inaendelea kutayarisha moyo wako ili tunda liweze kuliwa na watu na walipende tunda, kwa maana limetayarishwa, limetengenezwa. Ukiona vyatembea vinaumbwa. Watu wengi hawana tunda kwa maana tunda lao halikukua like the fig tree. Kwa maana tunda hilo Mungu alitaka kukutengeneza, ukaanza kupiga piga kelele, ukaanza kumuondokea Bwana badala ya kuketi, kwa maana kuna tunda lingine ambalo lazima lichibuke ndani yako, ni tunda la uvumilivu. Unapokuendelea mambo mengine mazito, kuna tunda la uvumilivu liko pale. Ni lazima uwe mvumilivu uweze kuvumilia watu wengine. Sema amen. Utakuwaje mvumilivu? Utavumilia watu wengine namna gani ikiwa wewe mwenyewe huwezi kuwa wavumilivu na watu wengine waliokukosea? Naambia brother, ndio umenikosea, lakini najua ya kwamba kuna siku yaja ujue mambo kama hayo unayoyatenda ninitayarisha moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba and such things they glorify God. Watu wanakuona kwenye mateso hawakuelewi. Ni tunda lako mpendwa lililotengenezwa na Bwana, limepitia kwenye mioto. You can bear everybody. Unaweza kuwithstand everybody coming to your life. Hata akiwa mbaya namna gani, lazima utamvumilia. Nasema ndio, najua what is going through. I was there many years ago, but I know he's still beginning to do it and to learn to walk with God. Sema amen. So the vine, if you want to produce a fruit over your life, amen, you have to have that relationship. There has to be a relationship.
Musa alipopanda kwenye milima, alipotoka kwenye mlima, he was not the same man. Kwa maana God has changed his image. Alitembea na sura nyingine. Utakapotembea na Mungu, sura yako tena haikai vile ilivyokuwa mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Hukui tena mtu wa Galatians 5:16, mtu ambaye anatembea kwa kimwili, bali ametengenezwa, amekuwa ni mtu wa rohoni, haendi tena kuyaona mambo katika macho haya ya juu, anayaona kwenye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Anaanza kuona hali zake sio ya kawaida. Mambo haya ambayo yamenikumba leo, najua ya kwamba yana meaning, kwa maana Mungu ananipenda and is always faithful to me. Najua ya kwamba hawezi kuniachilia kiasi ya kwamba niangamie. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuachilia uangamie. Unateremka, anakuteremsha na kubenda. Wakati mwingine hutaki kuinama, anakufanya uiname, ujue kuyapiga magoti kwa sababu mgongo wako umekauka. Magoti yako yapigwi kwa maana umekauka. Nikwambie ya kwamba mtu asiyetembea na Bwana, asiyeomba, yule mtu ni kawaida. Yule mtu anakuwa dry. You cannot even go for a long time because you're still dry in your life. Bwana asifiwe sana. But when the sap of the Holy Ghost is walking through your life, the Holy Ghost connecting me with my Father, with groans that cannot be uttered by any man, he intercedes for me to my Father. Bwana asifiwe sana. Say my amen. You no longer walk like an ordinary man because you are not ordinary. When you came to Christ, the things that was there before, Mungu akaweka mpaka, akaweka mambo mengine mapya, ukawa spiritual being. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hata kama unatembea, kila niko na mpendo nikwambie, you are not very far from the truth. Ya kwamba wewe ni mtoto aliyezaliwa na Bwana katika nafasi ya Mungu, anakujua, anajua uwezo wako, anajua. Bwana asifiwe sana. So it is up to me to make a decision over in my life. Ikiwa litachibuka moyoni mwangu. Hallelujah. Because as a Christian, the Bible is telling us, be transformed. Don't conform again into the patterns of this life, but be ye conformed or transformed, conformed into the patterns of God. Bwana asifiwe sana. By the renewing of your mind, you have to agree with God. Ikiwa tunda la kusikia huruma, kwa maana hapa ndipo watu hawana kabisa. They have no empathy. You see, empathy is a feeling, somebody feeling pain for somebody else. You feel the pain. Kiatu kile yule dada anakuendea, kiatu kile unakichukua wewe mwenyewe. Unasema wacha niendee vile anavyosikia. Bwana asifiwe. In the book of Matthew chapter 7 verse 12. Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them. For this is the law of the prophets. Amen. Wewe unataka usikiliwe huruma, lakini wewe mwenyewe hauna huruma. Na tenda tunda la huruma linastahili kutoka kwa mtu wa Mungu, kusikilia wale wetu wengine huruma. Watenda dhambi na usikilia huruma, wakiwa kwenye ulimwengu na usikilia huruma. Tunda la huruma, ambie Bwana nalitaka niweze kusikilia huyo dada huruma. Haleluya. Lakini shida tulionao watu wa Mungu ya kwamba twataka sisi wenyewe, mimi nifanyiwe, lakini mimi mwenyewe siwezi kuwafanyia wengine. Amen. We have to learn how to love other people. We have to learn to bear the weight of other people. We have to learn to forgive others who have offended us. Amen. When you read the word of God every morning, namwambia Bwana, I was studying on the subject of thanksgiving, and the way the Lord is teaching me about thanksgiving, it made me wake up at night and I said, thank you, Father. I have a lot of things I can thank you for. Amen. Hallelujah. Ikiwa tunda lako, ikiwa ni tunda kazi unayofanya, kazi ambayo unayofanya katika nyumba ya Bwana, ikiwa itafaulu, because tumesema kwamba it's naturally a fruit is the end result. Amen. Ni matokeo ya jambo lile unalolifanya. Ikiwa matokeo ya huduma yako ile unayoifanya, matokeo ni tunda. Ikiwa wataka matokeo mazuri ya huduma yako, Biblia inasema ya kwamba you cannot do anything, you need to be connected unto the Lord. And the connection is just like the Kenya Power, kama stima kama hii. You may have the bulb here. You may have everything fitted in there. Na fuselage zote ziko zimewekwa. Lakini shida ni kwamba there is no life in the system. So the system requires electricity from the generation, kwa generator, iweze kuipatia the lights, the fittings, live tuweze kuona. So without electricity coming into the tube here, we cannot see anything. We cannot see the fruit of the light, of the fittings. Bwana asifiwe sana. So we need to be connected again into the source. We need to be connected to the life-giving vine. Ikiwa ministry yangu ambayo ndio naifanya inaanguka, ninafanya inaanguka, nimepewa kuongoza, mimi ni kiongozi, lakini after some time ninaenda kidogo, ninaanguka na sahau. Nimepewa kuongoza kikundi, naendesha kidogo, kinafika mahali ninasahau. Ni kwa sababu wewe hujakuwa connected. Ukiwa connected, you'll have the urge to go on and on and on and on. Because the Holy Ghost empowers us. He will come and strengthen you. Amen. When the Holy Ghost is come upon you, amen, you receive the power to move on and on. Hapo ndipo tunapata shida kubwa. Watu wengi wanafanya kazi, hata naangalia watu wengi, hata uimbaji leo hata tuna, ni kwa sababu kuna shida. Amen. Lakini wengine tunajua ya kwamba labda ni magari, labda kuna so many hurdles ambazo zilizuia, hiyo inaeleweka. Lakini kuna huduma nyingine ambayo unaendesha, unafika pale, sifanyi. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiangalia, kwa maana Mungu ametayarisha, I can bear. I know what is happening over the person. So what I do is to come too close to that person, kumwambia, brother, let me tell you there is something. Don't be like the branch that doesn't bear fruit, because God will do that ministry will come and disconnect it. The branch that does not bear any fruit, the Father comes and disconnects it. Amen. Na ikata, inaenda ulikuwa unaimba vizuri, unafanya mambo mazuri. Mungu akiondoa uwepo wako kwako, aseme nimeondoa. What you do ni kwamba unaenda pole pole hoe. Kwa maana there is no life in the ministry. Amen. Sema amen. But when there is the flow of the anointing, the Father comes and prunes. Anasema, hey, hii ka ministry hii ya kijana ninamuondolea mambo ambayo inazuia huyu mtu kutoomba. Bwana asifiwe sana. Naenda kutoa.
He comes to prune, but it doesn't mean that God doesn't love you. Bwana asifiwe sana. He comes in. He prunes because he wants to, anakutakia mema uweze kuzaa vizuri. Kama ni kuimba, uimbe na anointing ya hali ya juu kushinda vile ulivyoingia. Sema amen. Anakuja anaondoa. Ikiwa ni kiburi anaondoa, kwa maana najua isipokuwa ni kiburi huyu mtu ya before I fall. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. And so when there is a relationship, the Bible says that iron does what? It whets iron. Amen. The book of Proverbs 27:11, it says, iron whets another. Amen. Wewe rafiki yako ndio, kwa maana mko na relationship, ndiye anayeweza kuambia brother, you are going the wrong way, do it this way, better way, do this way, and you shall become progressive. Amen. Sema amen. There has to be a relationship. There's somebody you know. When you correct somebody you know, that person doesn't feel so wrong. Hasikii ati ya kwamba amefanywa mabaya. Hallelujah. So if you want to bear fruit, I'm here to kukueleza ya kwamba be connected. Desire to be connected tonight. If there was a disconnection, power failure, you can go back to God and tell God, I can see here I went wrong, but I will need a reconnection. I need a reconnection. I want my ministry, God, to progress. I want my life. I want to have a character of God over my life. Watu wakiniona nikiwa kwenye ploti wanakuja kunitazama ili niweze kuwasaidia, kwa sababu kuna tunda ambalo limechomoka kwangu. Amen. Hallelujah. Kuna mzee rafiki yangu kwenye kijiji, kukiwa na jambo lolote wanasema twende kwa Baba Kabiru, twende kwa Baba Kabiru. Huyu hallelujah. Kwa maana ndani yake kuna tunda ambalo linaonekana. Kuna tunda la uungu ndani yake. We can trust this man with our money. He cannot take our money anywhere. Bwana asifiwe. Kuna tunda ambalo watu wanaliona ndani ya maisha yako. Wanakuona, wanakujudge, wanasema, wanakusema na wanyamaza. Wanasema ndio huyu ni kama, huyu ni wanajua, hata watoto wanajua kulinganisha. Amen. So the fruit that bears, that branch that bears much fruit, God comes in and prunes it. So when your ministry is going through trial, persevere. Because persevering is preparing a good character out of your life. Sema amen. Perseverance. Utaanza kuwa na character nyingine. Mambo yakisemwa, wewe uko pale. Wakienda kusengenya wengine, wewe unasema hey, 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 Bwana asifiwe sana. I am not party to that, because I know that young children, the things that God has taken me through the wilderness, it has taught me to bear with one another. I can bear with one another. I can bear with a friend, a brother. Amen. Kwa hivyo kinywa changu kitatoka mambo mazuri. Kinywa changu, kwa maana ndani ya kinywa changu kuna tunda ambalo linapendeza. Nikinena mambo ambayo naonena, watu wanasema huyu mtu mtumishi wa Mungu yuko. Hallelujah. Sema amen. Kuna mtumishi wa Mungu, acha twende tukatafute mtumishi wa Mungu atuambie maana ya hii jambo ni nini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jehoshaphat akauliza, kwani hapa hakuna mtu wa Mungu ambaye tunaweza kwenda kuuliza kama tutashinda? Kwa sababu Bwana asifiwe sana, mtu wa Mungu anajulikana kwa jina, wanakujua kwa jina, wanajua kwa mienendo yako, vile unavyoongea watu wanakujua, wamekuweka mahali ambapo wanakuweka kwenye mizani, wanakujua. Lakini watakapokuwa freed, wanasema haleluya, wacha twende kwa mtumishi wa Mungu, atatuambia vile Mungu anavyotaka kusema, kwa sababu kinywa chake akinena, ananena Mungu, anakaa kama mtumishi wa Mungu.
Sema amen. Ameondoka kwenye mambo ya kawaida, amekuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwenye ploti yetu tunaenda kutafuta, kuja uniombe mtoto wangu ni mgonjwa, kwa sababu kuna tunda la ungu ndani yako, na jambo tunda hilo ndilo lina glorify God. Anasema kweli mtumishi wangu nina pale Riverside niko na mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. And if anything you ask in my name, I will do it, because he's my servant. Hallelujah. Because he can be trusted in the things of heaven. He can be trusted in the treasures of heaven. Hallelujah. God can entrust you with the things that he cannot give other people. Hallelujah. If you remain in me and I in you. If you remain in me and I in me. Amen. The things that I do, shall he do, for I go to my Father. There has to be that relationship. If you remain in me and my words, hallelujah. I say amen. There has to be that relationship with God. If you want to ask for anything in heaven, mambo inaanza kutendeka. Unainua mikono, watu wanasema, hey, nimepona. Watu wanasema kweli mambo yametendeka, kwa sababu wewe umekuwa cleansed by the word that God is speaking to us tonight. Only believe in the word of God and say tonight, I don't want to remain like a fig tree. Nataka Yesu akija leo anikute namfanyia kazi, naanza kuzaa matunda. Matunda ya wokovu wangu ni nini? How many people have I brought into the kingdom of God? And the book of Matthew 28, 18 and 20. God has given us the ministry, commissioned us to go and do the works of God. Matunda ni gani utamwonyesha Bwana atakapokuja? Amen. He has commissioned you and me to go into the whole world, preach the gospel, tell the people about the good news. How many people have you brought to Christ? The fruit of your salvation. You have to prove to other people, yes, I brought this one. I brought this one. I made this one. I made this one to stand. Amen. Hallelujah. So that where the chief shepherd comes, he'll begin to look, amen, at the things that we have done, and he shall reward you according to the things that you did in this world. Bwana asifiwe sana. Our rewards await us in the glory, in the kingdom of God. When he comes in, he'll ask you, brother, since you got born again, what have you done for the kingdom? Have you been a fig tree that when I come, I don't find anything, I don't find the results? A fig tree didn't have the result. It was just there, it was dead. It didn't have, haikuwa na mazao. Ni mti ilionekana. Yesu akasema, I rebuke you. Amen. Because it didn't produce anything. Aliona tu ni matawi ambayo hayana matunda. Sema amen. So when Christ comes and stands before us, we'll tell you, Father, we went and did this for the kingdom of God. I suffered, I was persecuted for you because of the kingdom, because of the faith that I have in you, trusting in your second coming. I walked in faith, I believed in faith until today. I'm still waiting and longing for you. Maranatha, Maranatha. Jesus is coming soon. Amen. So I don't know how much fruit are your since when you came into Christ, you bore for him. I don't know. Kama ulizaliwa na hujawahi kumhubiria mtu akujue na mjue Mungu, matunda yale Yesu akasema, the fruit that will last, the fruit that will bear will last in your life. You'll have it for many, many years. Amen. The fruit of love, it will be there for you.
Maana it has been nourished by the sap of Jesus Christ. Amen. Say amen. I can stay with anybody. I can live with anybody. I can walk with a small, with a rich, with a poor, because of the love, the fruit of love that is in my life. I don't regard the things of this life as anything as compared to the glory that is soon about to be revealed. When the Son of God will be revealed, we'll see him like he is. Amen. What a glorious day when our Father appears on the sky. Hallelujah. The Bible says, I will come like a thief at night, finding you ready and account for the things that you did in this life. Amen. Say my amen. It is my prayer tonight that God help me. Even when I'm going through trouble and persecution. Because we are persecuted in every side, but we are never crushed. We will feel disappointed by this life, but God still has a solution. Hallelujah. Say my amen. Let God find us. They are working for the Lord. Working for the Lord, our hands are busy touching the things of the kingdom, the things of God. Our hands are touching the ministry that is touching life. Amen. Our life is transforming people in Mathare. That's my desire. We can bear fruit when we go and out there and tell the people about the good news about Jesus. The risen Son of God is no longer in the grave. Let them know that he's still alive. Hallelujah. Say my amen. It is my desire tonight that this miracle service, that what somebody in this meeting may have that miraculous revelation about bearing fruit for the kingdom of God. Have that revelation. Why I am born again. I was not born again to just get seated on the pew of the church. But I was placed there for a purpose. For a certain purpose. God knows why. He knows why I had to go through trial. He knows why I have got to go through difficulties. So when I'm there seated, I don't look at the problem, but I look unto God. Bwana asifiwe sana. The problem that you are suffering, you're going through, God knows how much you can carry. But look unto God and ask Him why. What do you want to get? Ni nini ambacho unataka Mungu nikiondoe kwa maisha yangu ili tunda lako liweze kuzalika ndani ya maisha yangu? Ni nini Bwana? Badala ya kutazama shida, muulize Bwana, ni kwa nini Bwana umelileta? Kuna jambo unataka niliondoe maishani mwangu, nionyeshe niliondoe, kwa maana lina sababu ya kwamba tunda lililo ndani yako liweze kuzalika vizuri, liweze kuchipuka vizuri, liweze kuliwa na watu wengi. Wakija kwako wanasema, nilikuwa kwa mtumishi wa Mungu, amenibariki, ameniambia neno ambalo sikuwa nalo, amenitia nguvu. Wakati niliposikia sina nguvu, mtumishi wa Mungu akanitia nguvu. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Desire tonight. Have that revelation. Don't look at the problem that you're going through again. Go into your knees and tell the Lord, Father, I know that you have a purpose. You have every reason, because there is nothing that happens over my life that you do not know. Amen. Hallelujah. You can never forsake me.
As the mother, hallelujah, nurses a child. Amen. Bwana asifiwe. So that's the way that God cannot forsake you. Hiwezi. Kwa hivyo kile mpendwa niko nacho ni kuambia kwamba tumzalie Mungu matunda mazuri, matunda ambayo yatadumu ndani ya maisha yetu, matunda ambayo Bwana asifiwe sana. Hallelujah. You place there so that life, the life of God from heaven comes from you and then flows to somebody next to you. The life of God. The sap, Bwana asifiwe sana, when you get connected, hallelujah, the sap of God comes into my life and flows in me and then changes the person next to me because there is a connection. Bwana asifiwe sana. So that this person who did not Christ, I know you know him, will know Christ through the flow of the anointing that is in my life. Finds a sinner, the sinner finds the word, and the word changes the sinner. Bwana asifiwe sana. Because I have the fruit working in my life. Say my amen. Hallelujah. I don't know whether I'm talking to somebody tonight who has for some time been disconnected from the ministry, from the work that you're doing. And probably you're there, you have a department in the church. And for some time, you have never bothered to serve the Lord in that ministry. The problem is a disconnection. Tonight, we have every reason to turn back unto the Lord and ask the Lord, reconnect me. Ukienda kwa Kenya Power, unaenda unalipa pesa. Pesa zetu ni magotini, uchungu wa magoti, uchungu wa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. We get reconnected again. Ukienda kwa Kenya Power huku na stima, stima inarejeshwa. Bwana asifiwe sana.